Kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah, eh. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim.
Ha? Ha? Kweli wewe una aibu wewe. Yaani huna haya hata kidogo. Wewe kukaa na mwanangu hapo kujifanya una mahaba yote. Unajifanya wewe ndio unajua kumlisha maembe. Tatizo hilo la nani kama sio la kwako wewe? Mnafiki mkubwa wewe. Yaani mwanangu mimi nimemfanya namna hiyo, nimemgeuza namna hiyo. Alafu unajifanya kama unampenda sana. Hivi wewe una matatizo gani wewe ndugu yangu? Una aibu hata kidogo, hata chembe ya aibu.
Nasema hivi, hutaongea tena mpaka nitakapoamua mimi na umbea umbea wako.
Eh? Mama. Eh? Kwa hapo hawezi kuongea tena.
Hii inaitwa mdomo fumbate. Ni zaidi ya bubu.
Bora ulivyomfanyia hivyo kwa sababu angeenda kuongea taarifa za uongo. Eh? We? Wo? Mwambie aondoke. Mwambie aondoke. Mwambie aondoke. Kwa lugha chenu.
Anaondoka mwenyewe sawa. Anaondoka mwenyewe tu, shida iko wapi?
Ah.
Utaambia ajabu ajabu. Pale mpaka niamue mimi aongee tena.
We kiboko, maana angetoka hapa maneno angeenda kuyatapanya, akati unanisaidia tu kulisha embe hapa kwa sababu Zunde hafuati majukumu yake. Bora ulomfanyia vile. Kwa hiyo atakuwa tu
Hajuza. Utaambia ajabu hapa. Utaambia ajabu hapa. Zuu.
Rebeka.
Zuu.
Rebeka.
Mimi nimefikiria, nimewaza kutokana na matatizo yaliyopo kwenye nyumba hii na shida ninazozipata kwenye nyumba hii, nimepiga hesabu, nimeona bora tuame.
Bwana, hizo habari mimi sitaki kuzisikia. Usiniletee mambo meusi kabisa. Sasa mimi pale mimi naondokaje ondokaje? Na wewe unajua kabisa mimi pale sijapanga, mimi pale kwetu. Siondoki, labda ile nyumba iuzwe ndo mimi niweze kuondoka. Lakini vivi baba pale mimi unitoi. He.
Na kitu kimoja, eh? Mbona unakuwa mbishi? Unaona sio kabisa matatizo yanaendelea, eh? Kuna haja gani ya kukaa hapa? Haja kubwa ni ipi kwanza? Haja kubwa ni ipi?
Haja kubwa inapatikana chooni. Ila hii hapa tunaizungumzia hapa ni haja. Sijui unanielewa. Mimi pale sitoki kwa sababu kwetu. Alafu mimi naondokaje ondokaje na unajua yule wifi Pili kiswaswadu miguu ya twiga na ana mimba. Nataka nimuone kama tazaa Mchina, Mwarabu, Mzungu ama mkulima. Wote nataka niwaone.
Na hiyo hiyo mimba ndio inanifanya na nikwambie tuame. Ni sababu ni hiyo hiyo mimba.
Wewe mbona umeshupalia kwenye mimba? Kwa nini hutaki kuondoke kwa sababu ya mimba? Eh?
Tunaona matatizo ni mengi.
Matatizo hana kuhusu nini?
Kwenye lile tumbo basi kuna kitu kinakuhusu.
Kitu gani? Kitu gani?
Unajua mwenyewe. Sasa mbona unataka tuondoke kisa mimba?
Wewe ni kelo unazozipata, wewe ni kelo unazozipata, wewe ni kelo.
Kelo zipi ambazo zinataka kuhamisha sasa hivi? Wewe unataka kuhama kwa ajili ya ile mimba, na ile mimba utaniambia vizuri kuna nini mule umekieka mpaka unataka tuhame kisa mimba?
Wewe. Wewe.
Mimi ndio.
Wewe.
Ndio.
Kutoka lini ukaona kisamvu ikamkunja mstimu? Yaani wewe, yani wewe mnazi, unakunja mnazi.
Ndio leo mara ya kwanza. Ndio leo mara ya kwanza. Niambie, kwa nini unataka tuhame kisa ile mimba? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Shika kiuno eti mwanamke jamani.
Mama. Yaani mama, unavyoona huu mguu, nimetoka nyumbani kwako. Nimefika pale nimekutana na Baba Juma akasema tumepishana kidogo. Kidogo. Lakini nimekaa nyumbani nimekusubiri sana. Jana sijalala na kuwaza wewe kwamba kitu gani utakuja kunifanyia nyumbani ili mradi tu kulitatua lile tatizo la pale nyumbani. Lakini no, umelika kichwani. Eh? Na wewe mwenyewe asubuhi umechelewa kidogo. Tumepishana lakini umeenda nyumbani, nafikiri kuna jambo lolote ambalo umekutana nalo. Eh? Ajajabuga kadiga bwaya. Eh? Nini? Kimekutokea nini we mama? Eh? Ah, yaani wewe umefanya nini mbona sina kuelewa? Ndio nyumbani huko. Ay ay ay. Kimempata nini mama huyo? Sasa mbona ay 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 tena?
Watoto wasafi moyoni ni nyota ya macho ya wazazi. Sisi ni maua tuliyopendwa na Mungu Mwenyezi. Pam, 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 pam. Pam, pam. Chuma hicho kinageuka. Chuma chikoli moto. Umekutana na Zunde huko? Mama Pili, una nini? Mimi nilikwambia mke wangu naye ubishi huko, unaenda kufuata nini jamani? Kule pazito, unaenda kufuata nini? Naona sasa kupiga kitu tena hivi. Kuna maelewano kweli hapa jamani?
Kitimtim, kitimtim, kitimtim jamani, kitimtim. Kitimtim, kitimtim mama, kitimtim jamani, kitimtim.
Mama Pili, imekuwaje kwaje huko? Kidole? Mungu wangu, maskini ya Mungu, mke wangu. Washakufanyia walivyokufanyia huko jamani. Sasa wewe umekufanya hivyo, mimi itakuwaje? Mungu we, Mungu we, Mungu.
Huyu shetani wa mguu mmoja mpaka njua anaingia saa ngapi?
Wewe. Yule mama amefanyaje? Mbona nakutana naye njiani naona simuelewi. Amefanya nini? Sina kuuliza wewe. Kitumbo mbwi.
Kitumbo mbwi.
Eh.
Uone kwamba ni mtoto kakaa hivi ana hasira.
Ah. Kwa sasa hicho ni kichwa. Au amekaa hivi.
Vyovyote vile. Na usipende kuniuliza uliza kila saa mbona?
Alafu mbona hichi kitumbo kila muda kinabadilika badilika? Eh?
Sijui.
Ukija kimekaa kama gozi. Ukirudi kimekaa kama tofali. Mara ukirudi tena kimekaa kama fito. Hii sasa hivi ni like boom.
Wewe una experience. Ulishawahi kushika ujauzito babu? Hujawahi, kwa hiyo kaa kimya, hujui chochote.
Ujauzito wote wa wanawake wote wanakuwa design hii moja, lakini kwako uko tofauti tofauti.
So wangu kwa sababu mimi ni speciali. Mimi ni mwanamke mzuri speciali.
Basi.
We.
Niambie mama kafanya nini?
Kafanya nini nini vipi?
Wewe uko bize unazurura, utajua lini wapi utakuja hapo ukute nishauawa ushabebwa. Uko bize mwanaume kiguu na njia unazunguka tu hujui kumhenda mwanamke, hujui kumpetipeti, uko mwa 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 mwa. Unapata kitu gani kutembea tembea ovyo?
Jinga mmoja.
Na nani mjinga?
Sikiliza, nikwambie kitu kimoja. Siwezi kukaa hapa nyumbani kama sina hela. Lazima niamke asubuhi niende nikatafute. Imeandikwa. Mwanaume atatafuta kwa jasho, wewe mwanamke utajifungua kwa uchungu. Si basi shughuli imesha tena, wewe sio kwa uchungu. Yaani wewe grade 1, ule uchungu grade 1. Yaani mpaka utachoka, utaburuzika wewe hapo nakwambia.
Mimi. Haya, umetoka kutafuta hela iko wapi?
Nini?
Ulitoka asubuhi kutafuta hela iko wapi?
Wewe hebu niachie bwana mimi. Mama kafanya nini? Hebu niambie mama kafanyaje?
Kilichompata mama kitakupata wewe. Mama yako kaja hapa, kanikuta nimekaa zangu hapa vizuri na wangu wa undani tunapiga story. Kajifanya wa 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 wa, akawekwa moja.
Kafanyaje?
Kaja hapa kanikuta mimi na Masantula tumekaa hapa vizuri tunapiga story. Masantula ananipa embe kwa sababu yeye ndo ana uchungu. Kwa sababu yeye ndo anajua kwamba huyu mwanamke ana mimba, hatakiwi kukaa na njaa, anatakiwa kupetiwa petiwa. Akanikatia embe, ananipa. Tunakula, tunapiga story. Mama kaja hapa, kajifanya na mdomo kama karai. Nga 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 nga. Amepigwa kijini kimoja na Masantula. Wap! Akastaki kama alivyoenda. Ndio kinachokufuata.
Kwa hiyo Masantula kaja hapa tena, kaja kukuletea embe, mnakula embe pamoja. Mara kwanza nimemkataza masuala ya chips, kakuletea chips.
Mtoto.
Sasa hivi tena kakuletea embe, si ndio?
Kwa sababu sio utakusaidiwe.
Masantula!
Wezunde. We jifanye chizi nakwambia, uendelee kujifanya, unitunze hata kinitunza unashikwa hasira. Shenzi wewe.
Inshallah niliziona mwanzo nawe kukutana.
Wewe kila mara nakwambia
Habibi. Jamani nini?
nimekosa nini?
Nye.
Kwani umempa embe? Kwani unampa embe pipi?
Wewe.
Nilikwambia kwa masuala ya chips. Hujanielewa. Hujanielewa.
Nipige mimi kaka.
Hebu sogea nao. Nitakuumiza. Wewe anampa Pili embe.
Umeniumiza. Kwa nini?
Ulipokuja na chips nilikukataza.
Huyu mbona hajatoka?
Nichomoe! Nichomoe! Si nilikukataza.
Nakuchoma.
Nilikukataza.
Nakuchoma.
Mwache aingie kwenye roba. Mwache aingie.
Jamani kwani vipi?
Mwache aingie kwenye hiyo roba.
Vipi kwani?
Mwache. Mwache.
Wewe Zunde, Wewe uchizi wako peleka Milembe.
Umeondoka. Mwache. Mama. Mwambie arudie aone.
Arudie kitu gani?
Mwambie arudie aone.
Arudie nini sasa?
Kaja mara kwanza kamletea chips mke wangu. Anasema mimi hapa ndo nimempa. Sasa hivi kaja tena, anaenda anampelekea maembe.
Hajatoka huyu hapo, unataka kusingizia baba uchizi.
Hajatoka kachukua embe anaenda kwa mke wangu.
Hajatoka. Mimi muda wote niko naye hapa. Baba uchizi wako peleka Milembe, so mama.
Unasemaje?
Amesema kitu. Mama.
Nitakubundiza na wewe. Mwambie aje tena aone.
Wewe wanevu tu.
Kaza.
Na tutama hapa.
Mke wangu kaza.
Mtoka naye nikaze kitu gani? Siniletee. Wewe.
Baba. Karibu. Karibu bouncer wa mtaa. Mwanaume sio nawe umeenda kupigana kommentia aibu. Hivi wewe mbona utulii? Kwa nini utulii? Kwa umeenda kumpiga kitu gani? Kwa sababu ananihendo mie. Wewe umeshindwa. Hivi lione liangalie siku hizi la kwa jeusi la kwa libaya. Zunde. Zunde. Na kupiga bonge la mbao wa shingo utanisikia nachokiongea.
Wewe sikiliza.
Nini?
Ushukuru wa masharti yako. Huyo Masantula wako nimeshambundiza huko, nimemburuga, nimempiga. Mwana maana nimemvaragiza. Yaani sidhani kama atakuja tena kurudia kitendo atachokifanya. Yaani hapa anatakiwa apaogope, aone kama polisi hapa. Aone kama kituo cha polisi.
Ngoja ngoja. Ngoja shenzi wewe. Wewe ulichoenda wewe hapo.
Shezi nani? Shezi. Shezi nani? Shezi nani? Shezi nani?
Naomba nisibue.
Shezi nani?
Unaonaje ukanipa kelebu?
Nani?
Nipe kelebu. Hebu nipe kelebu moja.
Ah, nimesema shenzi nani?
Nipe kelebu moja. Naomba nikuulize, wewe unachompigia Masantula kitu gani? Anachofanya ni msaada.
Sitaki.
We haupo nife njaa. Haupo nife njaa.
Sitaki sasa.
Aha. Aha. Sasa nisikize nikupe habari ndugu yangu.
Aha.
Masantula yule ni swaiba wangu.
Okay.
Ataendelea kunihudumia chochote atakachonihudumia. Endapo wewe hautakuwa umeweka kanyagio lako hapa nyumbani. Ukiwa haupo, Masantula atafanya shughuli hiyo.
Sasa. Sasa na huyo Masantula mwambie kabisa kwamba leo naanza gym.
Ila ukiwepo, ndugu yangu,
Niache bana. Niache basi bana. Mbona tafuta matatizo?
nitahamisha huu mzigo sasa hivi. Nitaomba mizimu mzigo uingie huko kwako ndo utanielewa.
Niache basi.
Achana na Masantula. Sitaki ugomvi.
Kwani wewe Masantula ndo alikupa ujauzito au?
Si wa kwako?
Sasa kama kwangu nini aje kwa Masantula?
Kwa nini wewe hunihudumii?
Mimi sikuhudumii huko, nimetoka kufanya nini? Sio toka kutafuta hela mimi.
Naomba nikande miguu.
Nini?
Kanda miguu sasa hivi.
Lete miguu.
Shika nikae. Zunde, nishike nikae. Zunde. Zunde. Haki ya Zunde, sio hivyo. Sio hivyo.
Tayari.
Aha!
Dawa.
Dawa yako inachemka.
Nipe ninywe.
Endelea na kiburi chako nakwambia Zunde. Mama kilichomkuta ni kidogo, wewe naomba kikute kikubwa.
Kitimtim, kitimtim, kitimtim jamani, kitimtim. Kitimtim, kitimtim mama, kitimtim jamani, kitimtim.
Yaani babangu mimi nimekuita hapa, kuna mambo yanaendelea kule nyumbani, mimi sijaridhika nayo kabisa. Hayajanivutia na wala hata sijayapenda. Eh?
Mambo gani tena?
Zunde anajifanya bondia, ndo suka kwa kusubiri baba, usitaki ya mbele. Yote huko nakuja. Eh? Zunde anajifanya bondia. Anampiga mwenzake anavyokuambia miteke. Sio mibichwa hiyo, sio migumi, sio mikonde. Masantula hana amani ya dunia, dunia yote anaiona kama moto. Mpaka anataka sasa sisi pale nyumbani tuame. Je, baba hiyo haki? Eh? Hata kama ndio pale kwetu, lakini ndo ampige mwenzake namna hiyo. Sasa kaa na mwenzako, ongea naye, hicho anachokifanya sio kizuri, na hata serikali yenyewe hairuhusu mambo ya kupigana namna hiyo. Akimpiga yule mtu wa Sumbawanga akidondoka akifa, kesi kwa nani?
Itakuwa kizaazaa. Zuu, mimi nimekusikia vizuri. Nitajitahidi kumwelekeza huyu bwana kwa sababu sasa tena kama unaanza tena kupiga watu katika maisha inakuwa sio
So nzuri kabisa, haipendezi.
mwenendo mzuri. Ila sasa Zuu,
Mbona kama una wasiwasi?
hapana, niko fit kalikiti.
Uko sawa? Sawa,
Kubwa kuliko Zuu, imeteteleka kimaongezi katika maelewano yangu mimi na mke wangu.
Kwenye nini tena? Eh? Na nyie mnapigana jamani, haya mambo ya kupigana sio mazuri.
Taratibu Zuu, taratibu Zuu. Mama Pili sasa hivi amekuwa bubu.
Eh?
Amekuwa bubu. Yaani kauli pale ndani si hatuelewani.
Tena mate chini baba.
Nikimwambia niletee kikombe anaenda kuniletea mkaa. Nikimwelekeza aelekezeki. Mimi naongea katika hali nzuri.
Sasa huyo bubu au zezeta mpya? Maana kama ukimwambia alete kikombe aeleweki, huo zezeta mpya uje baba.
Zuu, chonde, chonde, chonde. Niko chini ya miguu yako. Naomba kuongea na Masantula. Anibadilishie ile hali.
Baba hapo Masantula mbona hata husiki? Masantula na vitu hivyo wala hata. Kwa sababu Masantula na yule mama ni watu ambao pia wanapatana muda wote mara nyingi. Kwa hiyo hawezi kumfanyia hivyo.
Sasa hii hali anaifanya nani jamani? Mpaka mke wangu hayuko sawa.
Nitajaribu kufuatilia baba.
Nisaidie ndugu yangu.
Nitajaribu kufuatilia sasa kama tumepeana homework. Wewe nifanyie yangu na mimi nakufanyia yako.
Sawa.
Mimi lako nitalifuatilia na langu lifuatilia.
Sawa, wewe umenipa ya kumoso, mimi nimekupa ya kubwindo.
Hivyo hivyo.
Sawa.
Haya babangu.
Tufanye kazi kwa ushirikiano ili hali itulie sasa.
Haina shida. Haina shida babangu.
Haya, asante mwanangu.
Haya baba.
Nashukuru sana.
Haina shida.
Mimi naenda.
Gucci bado ninazo Gucci zangu.
Nakubali.
Ankuoneshe baba.
Bwana wewe, bwana wewe.
Haya.
Unapenda kunionyesha. Unatafuta nini Zuu wewe?
Haya tufuatiliane baba.
Haya haya.
Haya.
Umeona ile chungwa? Kuna mkato fulani unaitwa kinyoka. Yaani ukishaupata unakuwa unazunguka nalo moja kwa moja. Umeona hii? Hii inaitwa kinyoka.
Kinyoko ukachonga wewe bwana.
Eh?
Unanichongea kama unachonga na bati. Na mimi nishasema mimi sitaki mambo hayo, mambo ya matunda. Ah.
Matunda ni muhimu kuliko hata hiyo juisi unayozungumzia wewe.
Mimi sitaki. Kwanza unavomenya tu mimi
Ah.
Yaani hapa mimi nakumenyea vizuri. Matunda yanakwenda kukujengea kitu kinaitwa vitamini C katika mwili. Ngozi inakuwa nzuri, unanawili, unapendeza popote ukitokea unaonekana kabisa yule pale ni mwanamke. Mtoto akizaliwa anaonekana mwa. Sijui umeelewa ninachokwambia kitu kimoja.
Zunde. Mimi sijui wewe ndo mwenye mimba, wewe ndo mjamzito, ndo ulobeba ili nani shanta. Kwa sababu mimi ndo nasema nataka kitu fulani na natakiwa nipewe hicho hicho. Wewe nani unanipangia?
Sasa hii hapa si ndo fresh kabisa tena hapa nakuchanganyia inakuwa ni fruit. Kwa sababu ukila tunda moja, ukila tango, ukila ndizi, ukila carrot, ukila nanasi, sawa? Ukikuta ndani mwa vinaenda vinachanganyika vinakuwa ni juice lakini ni aina ya fruit. Do you understand?
Ho. Hey, karibu juice fresh.
KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. KITIMTIM mama, oh, KITIMTIM mama, KITIMTIM mama, oh, ah, KITIMTIM mama, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah. KITIMTIM, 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 mama, KITIMTIM, jamani, KITIMTIM, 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 mama, KITIMTIM, jamani, KITIMTIM, KITIMTIM.